Viongozi hao walifika mkoani Mbeya kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana Jumatatu hii Agosti 12 mkoani Mbeya, ambapo polisi nchini kupitia kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma CP Awadhi Haji inadai imebaini kuwa lengo la kongamano lililopangwa kufanywa na Chadema kupitia vijana lina nia ovu ya kuchochea maandamano yasiyokuwa na tija kutokana na kauli tata za katibu mwenezi wa Bavicha Taifa Twaha Mwaipaya zinazodaiwa kwamba zinahatarisha amani ya taifa.
Viongozi hao wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga uvunjifu wa amani kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Miongoni mwa kauli hizo ambazo zinaashiria kuwa na lengo la kuvuruga amani ni za katibu mwenezi Bavicha Taifa ndugu Twaha Mwaipaya. Naomba ninukuu kauli hizo. Kama kijana yeyote unaipenda nchi yako ya Tanzania, umeshalia miaka yako yote, siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu la Tanzania mkoani Mbeya. Kwa hiyo kijana yeyote aliyopo popote Tanzania, njoo uwanja wa Ruanda Nzovwe Mbeya, ambao uko hapa ndani ya jiji la Mbeya. Kauli nyingine ni tupo serious sana na jambo hili. Kwa hiyo vijana wote wa Chadema, kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuacha uteja kwa serikali, vijana wa Kitanzania, na kuweka maazimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwisho wa kunukuu. Kauli zinazotamkwa kama hizi za kwamba wanakwenda kuamua hatima ya taifa la Tanzania na kwamba wapo serious sana, kama ambavyo vijana wa Kenya walijitambua na kuacha uteja wa serikali, na taarifa zingine zilizopo ni viashiria tosha kuwa malengo yao sio ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kuanzisha na kufanya vurugu ili kusababisha uvunjifu wa amani nchini.
Hali ya ulinzi imeimarishwa ndani na nje ya viunga vya jiji la Mbeya katika maeneo mbalimbali kwa maofisa wa jeshi la polisi kutandazwa wakishuhudiwa mitaani na kwenye shughuli mbalimbali za wananchi ikiwemo maeneo ya vituo vya polisi. Mtandao wa kutetea haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umeitaka serikali kupitia jeshi la polisi kuwaachia mara moja viongozi na wanachama wote wa Chadema waliokamatwa ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ikiwemo mkoani Iringa na Rukwa, pamoja na waandishi wa habari wote waliokamatwa ambao pia walishikiliwa mwishoni mwa juma. Na kamata kamata na zuia hiyo inaendelea kusikika katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Maadhimisho ya siku ya vijana duniani huadhimishwa Agosti 12 ya kila mwaka kote ulimwenguni ili kuwaleta vijana kwa pamoja kutafakari mchango wao hasa katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii, ambapo vijana wa ngome ya chama cha ACT Wazalendo chini ya mwenyekiti wake Abdul Nondo wamefanya maadhimisho hayo visiwani Zanzibar. Vijana wa Chama cha Mapinduzi yani UVCCM wanaendelea na maadhimisho hayo katika maeneo mbalimbali, lakini kwa vijana wa Chadema yani Bavicha maadhimisho hayo yametia doa na kushindwa kufanikisha kama walivyopanga kuyafanya Agosti 12 mkoani Mbeya. Hii ni baada ya kuzuiwa na jeshi la polisi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini ikidaiwa kuwa na ajenda ambayo siyo ya kongamano nyuma yake. Na ulinzi umeimarika katika jiji la Mbeya hasa kwenye vituo vingi vya polisi na uwanja wa Ruanda Nzovwe palipotarajiwa kufanyika kwa kongamano hilo.